Wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, tunaweza kujumuika pamoja hapa katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Mie ni wako msimulizi Steve Amiri. Vipindi vyetu ni vya mpangilio wa maswali na majibu ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo kuhusu mambo kadha wa kadha maishani, ikiwemo upweke, msongo wa mawazo na hata kuhusu kifo. Hii leo mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Karibu sana Martha.
Asante Amiri.
Basi leo tutazungumzia kuhusu kujithamini, lakini kabla hatujaendelea zaidi, ningewasihi tuweze kuomba pamoja. Hebu na tuombe. Mungu mpendwa, tafadhali tusaidie tunapozingatia baadhi ya maswali muhimu kuhusu thamani yetu kulingana na neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Basi tunapoanza Martha, tunapozungumzia kuhusu kujithamini, tunazungumzia nini?
Unajua, ukijidhamini ni kusema kwamba unaangalia mtazamo wako, unajiheshimu kivipi, unajiwaza kivipi, haya yote tunaziweka pamoja.
Naam. Aha.
Kweli ukitembea unajiheshimu ama unajichukia? Sasa hiyo ndo kudhamini.
Aha.
Naam.
Naam. Mtumishi Martha, yupo mtazamaji wetu kwa jina Esther. Anasema ya kuwa maishani wapo ambao wamemwambia kwamba hana umuhimu wowote maishani. Sasa anajiuliza, mbona Mungu aruhusu azaliwe iwapo hana thamani yoyote?
Pole sana mtazamaji wetu Esther. Kusema ukweli, Mungu anakudhamini. Hivyo hiyo ndio jambo la kwanza. Unajua hatufai kusikiza vile watu wengine wanavyotuambia Amir. Katika Wathesalonike, hiyo ni kitabu cha Wathesalonike mlango wa 5 kifungu cha 11, tusome pamoja. Inasema hivi: kwa hiyo farijianeni na kujengana kama mnavyofanya sasa. Ni kile ambacho tunamwambia Esther wakati huu. Tunakufariji kwamba Mungu anakujali, Mungu anakudhamini. Wengine wasipokudhamini, yeye yupo.
Mtumishi Martha, pengine ningeuliza, Mungu anatutazamaje? Mungu ananitazamaje?
Swali nzuri. Ningependa kujibu na somo fulani katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 1 kifungu cha 27. Yasema hivi, Biblia yatuambia, basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkazijaze nchi na kumiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Tunaona hivi kwamba Amiri, Mungu alituumba kwa umbo lake.
Naam.
Sasa kama umeumbwa kwa umbo la Mungu, unafaa kujidhamini.
Naam. Yapendeza sana kwa yale ambayo umetuelezea, lakini tutajuaje kuwa huo ni ukweli? Una ushahidi gani kuhusu hilo?
Shahidi ni nyingi Amiri. Unajua katika Biblia kuna maneno mengi matamu mazuri ya kutuinua, na katika kitabu cha Zaburi mlango wa 36 kifungu cha 7 yasema hivi: jinsi gani zilivyo bora fadhili zako, wanadamu hukimbilia kivulini mwa mabawa yako.
Naam.
Inamaanisha kwamba tunamkimbilia Mungu, tunakaa ndani ya mabawa yake. Vile vile unaona ndege anavyoweka watoto wake katika mabawa, hivyo ndo Mungu anatuweka.
Peter anasema kuwa ataamini vipi kile unachosema, kile Mungu anachosema, kwa sababu kwa hivi sasa hamwamini mtu yoyote.
Pole Peter kwa yote umepitia, lakini ningependa kusema kwamba usipomwamini mtu, mwamini Mungu.
Naam.
Hamna mtu yoyote atakuelewa kama Mungu. Wakati mwingine tunasahau kwamba Yesu alikuja kwa maumbile ya mwanadamu na yeye ndio anatuelewa zaidi kushinda lolote kile. Mithali mlango wa 3 kifungu cha 5 hadi 6 yasema hivi: mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Yaani tusitumie akili zetu. Unajua utasema kwa akili yangu simwamini Mungu, simwamini mtu, lakini Mungu hapa anasema mwamini yeye.
Benson anasema kuwa hajawahi mwamini mtu maishani mwake. Je, afanyeje?
Kusema ukweli, inabidi umuombe Mungu.
Naam.
Uongee na Mungu, yeye ndo ataelewa kushinda kuongea na mtu yoyote. Kuna hadithi katika kitabu cha Marko mlango wa 9 kifungu cha 22 hadi 24 inaongea kuhusu huyu mtu ambaye mtoto wake alikuwa na pepo na akamwendea Yesu akamwambia, Yesu nisaidie, mponye mtoto wangu.
Naam.
Yesu akamwambia uko na imani? Akamwambia Yesu akamwambia inabidi uwe na imani.
Imani.
Lakini yeye akasema imani yangu haitoshi, nisaidie. Basi pia sisi inafika wakati tunabidi kumwambia Yesu hatuna hiyo imani, lakini tusaidie, nisaidie. Wakati ambapo uko kwa shida unasema Mungu nisaidie, naye Mungu atakuja na atatenda. Kwa hiyo hadithi utaona kwamba baada alimwambia Yesu hivyo, Yesu alimponya huyo mtoto.
Naam.
Na hivyo ndivyo Yesu atakuponya hata wakati huu.
Masi anasema kuwa anakanganywa kidogo tofauti ya kujithamini kwa njia nzuri na kiburi. Tofauti ipo wapi?
Haya, kujidhamini kwa uzuri ni ile unajidhamini katika Mungu, na ya kiburi ni ile utasema najidhamini naiweza peke yangu.
Aha.
Na katika kitabu cha Luka mlango wa 14 kifungu cha 11, hebu tusome pamoja, yasema hivi: kwa maana yeyote anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa.
Naam.
Kumaanisha kwamba ukijipandisha utashuka, ama kwa Waswahili wanasema ukipanda ngazi, mpanda ngazi hushuka.
Aha. Ushuka.
Sasa ndio hivyo pia katika neno la Mungu.
Kelin anasema kuwa anahofia sana kufanya jambo lolote lipya kwa sababu ya hofu na wasiwasi. Anaweza vipi kuikabili hali hiyo?
Inabidi ajiondolee shinikizo, atoe wasiwasi. Ni vyema kukumbuka kuna nyakati tunafaulu na nyakati hatufaulu. Yote yako kwa mipango ya Mungu.
Mpenzi mtazamaji, ningependa kwa hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi, kisha tutakaporejea tutazungumzia zaidi kuhusu hali ya kujithamini. Karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha, ambapo hii leo tunazungumzia kuhusu kujithamini. Mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Martha, tunapozungumzia kuhusu kujipenda, wadhani pengine kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama kwa hivi sasa na anajiuliza, mtu anaweza kumpenda?
Bila shaka Amir, kuna mtu anaweza mpenda na huyo ni Mungu.
Naam. Naam.
Yohana mlango wa 3 kifungu cha 16 inasema kwa kuwa yani Mungu alimtoa mwana wake akamleta huku ulimwenguni ili tupate hiyo uhai, na Yesu ndo alifanya hivyo.
Naam.
Yesu alikubali kuja kwa ajili ya upendo.
Naam.
Njia moja ni tu kumpokea Yesu katika maisha yako, umkubali awe Bwana na Mwokozi. Sasa mtazamaji wetu, Mungu anakupenda.
Kweli. Grace anauliza afanyeje iwapo amejaribu kupata marafiki au mbinu mpya zile na asiweze kufaulu.
Wajua Grace, kuna wakati unafaulu na wakati ufaulu. Zote ziko pamoja.
Naam.
Lakini kwanza kabisa kuhusu marafiki unatafuta, ingekuwa vyema kumwomba Mungu akupe rafiki wa maana.
Naam.
Najua wakati mwingi unaambiwa utachagua tu mwenyewe, lakini ni muhimu kumwomba Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie marafiki ambao watasimama nami, wataniinua, watanisaidia katika maneno ya Mungu, naye Mungu atawaleta mbinu nzuri.
Wenye mbinu nzuri. Vera anauliza iwapo kila mtu ana kusudi la kipekee, yeye atajuaje kusudi lake?
Nakwambia kusudi iko kila siku, kusudi ni la kila siku.
Naam.
Unaweza amka na uko na kusudi fulani, leo unataka kwenda mahali fulani. Keshowe ukiamka kusudi lako ni kulala.
Naam.
Unaamua leo sitoki nyumbani.
Aha.
Hilo ni kusudi. Lakini muhimu ni kumuuliza Mungu.
Naam.
Akuelekeze ili ujue kwa undani kweli kusudi lake kwako ni nini.
Yupo mtazamaji ambaye anasema ya kuwa wakati mwingine inakuwa vigumu yeye kujisimamia mwenyewe, hata iwapo kwamba anajua wale wengine ndio waliokuwa na makosa. Je, mbona hawezi sema kile anachokiamini?
Unajua kwa maisha kuna wakati inabidi useme la. Kila wakati, haswa mara nyingi ukiona mwenzako anaingia kwa shimo, Amir, nikiona unaingia kwa shimo pia mimi nitaingia nawe. Kuna wakati nitasema siingii hapo, manake ni hatari. Kitabu cha Tito mlango wa 2 kifungu cha 11 na 13 tungependa kusoma pamoja. Inasema, maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa ya kidunia. Tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa, tukiwa tunangoja siku ile ya heri tunayotamania, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaona katika hili somo kwamba tunafaa kuachana na uovu, na hapo ndio ambapo unasema la. Sasa ni muhimu mtazamaji wetu usimame imara.
Naam.
Ukiona jambo ni mbaya sema la.
Sasa kulingana na yale uliyosema mtumishi Martha, inawezekana mtu kukuza thamani iliyo njema?
Kuna njia nyingi kadhaa kukuza hiyo imani. Unajifunza kujiondoa kwa yale yote yaliyopita. Usiishi nayo. Unakuta mtu amekaa akikumbuka yaliyopita.
Yupo mtazamaji ambaye anasema iwapo yale ambayo unasema kwa hivi sasa ni ukweli, je, atamruhusu vipi Mungu maishani mwake?
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 kifungu cha 8, hebu tusome. Yasema hivi, lakini Mungu amethibitisha kwamba anatupenda. Hilo ndo jambo la muhimu, anatupenda. Maana wakati tunapokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Wakati tulipokuwa bado watu wa dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Basi cha muhimu ni kwamba ajue kwamba anapendwa na Mungu.
Martin anauliza atapokeaje msamaha wa Yesu wa dhambi zake na uzima wa milele? Afanye nini?
Martin, nafurahi sana, ni swali nzuri kwamba unataka kumpokea Yesu na nitakuongoza ili kujua hivyo.
Naam.
Waweza kupokea Yesu Mwokozi kwa maisha yako sasa hivi kwa maombi. Ungana nami hata tuombe pamoja, unifuatilie na umpokee Yesu wakati huu. Tuombe. Mungu mpendwa, sasa hivi nageuka toka kwa dhambi zangu. Natia imani na tumaini langu kwa Yesu pekee. Awe Mwokozi wangu na anisamehe. Kuanzia siku ya leo na kuendelea mbele, nitamfuata Yesu. Asante sana Bwana Yesu kwa kunipenda na kuingia ndani ya maisha yangu. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Asante sana kwa kuomba ombi hilo na karibu sana katika familia ya Mungu.
Yupo mtazamaji ambaye anauliza, je, nitajihisi vizuri wakati nikichagua kumfuata Yesu?
Kabisa utaishi vizuri ukiwa na Yesu. Maana Yesu ndio kimbilio, ndio tumaini, ndio kila kitu. Kwa Kristo kuna raha. Zaburi mlango wa 46 kifungu cha kwanza hadi cha pili, hebu tusome pamoja. Tusema hivi: Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu. Yeye ni msaada wetu daima wakati wa taabu. Kwa hiyo hatutaogopa chochote, dunia ijapoyeyuka na milima kutikisika kutoka kwa baharini. Yaani hilo somo lasema hivi, yani chochote ikitingizika wala mambo ikiharibika, Yesu ndio tumaini.
Ni vyema kujua kwamba hata tukiwa waaminio kuna siku ambazo si nzuri kwetu, lakini tumaini lako liko wapi?
Yupo mtazamaji ambaye anauliza kuwa afanyeje wakati watu wanampatia wakati mgumu kwa kuwa yeye ni muamini na wanachukulia mzaha kwa sababu zingine.
Unajua pia Yesu alipitia hayo, hakupendwa na wote, lakini yote alisimama imara. Na ningependa kumwambia mtazamaji wetu asimame imara. Katika Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 43 hadi 44 yasema hivi, na tusome pamoja. Mmesikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, huyo ni Yesu anasema hivyo, wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu nyinyi. Hapo ndo tunapata kwa mtazamaji wetu kwamba inabidi umpende mwenye anakukosea.
Shukrani zetu za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi hivi sasa. Leo hii tumekuwa tukizungumzia kuhusu kujithamini. Mgeni wetu amekuwa ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Basi iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza kututumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721970520. Anwani yetu ya email ni barua@twr.co.ke. Kumbuka kuwa kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Nimekuwa kwa msimulizi Steve Amiri. Zidi kujithamini na zidi kubarikiwa.